Na iwe endelevu, sio usafi wa leo tu, huu ni endelevu. Akina mama mkiamka, huu ni usafi wa kawaida.
Sana, kwa sababu hapa ilikuwa ni pachafu sana sana,
Shehia iliyochaguliwa kiutalii moja ni Makangale, kwa hivyo tudumishe usafi. Tudumishe usafi kwa nchi yetu ya Makangale shehia.
ni tukosesha amani.
Hii ni shehia ya utalii. Naomba wananchi wote tufanye kazi kwa pamoja
Lakini sana sana huwa tunasafisha hapa panakuwa pasafi, lakini sasa hapa, lakini kwenye kusafisha huwa hawaji kusafisha.
na kuhakikishia.
Sasa msikubali, muwe wakali, kwa sababu hapa ni maeneo yenu nyie, na hii ni ukanda wa utalii. Utalii ni usafi. Sasa tukianza kuacha watu kutoka mbali wakuja kutupa mataka hapa, hii ni njia, wageni wanapita.
Saa nyingine hatuwaoni waja usiku.
Kwa hiyo utalii unataka usafi, na watalii wanataka waone sehemu zao wanazopita ni safi. Na pia Mheshimiwa Rais mwenyewe anasema tufanye usafi katika mitaa yetu, vijiji vyetu, maeneo yetu. Kwa hiyo lazima tuende na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu. Himiza usafi na anakataza uchafu, na hususan tukizingatia huu ukanda wa Makangale, huu ukanda wa ni maeneo ambayo ina vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo tunalaani uchafu, na sisi tutakuwa hii ni endelevu, kila baada ya muda tutakuwa tukipita tukifanya usafi, kwa sababu huku tuna maeneo yetu ambayo tunategemea watalii wengi wanakuja, vivutio vingi vipo huku. Kwa hiyo hatutoweza kustahamili hali hii ya uchafu. Kwa hiyo tunawaomba na nyinyi wananchi muwe tayari kuweza kutunga mkono na sisi tushirikiane ili kuweza kuweka haya mazingira yetu katika hali ya usafi.
Hilo ni sawa, lakini sasa na nyinyi tunataka mtusaidie, kwa sababu sisi hata kama tukisema sasa naona kuja usiku wanamwaga, hatuwaoni sisi tumelala. Haya, hatujui nani kamwaga. Kwenye usafi tukiwaambia tusafisheni, hakuna mtu anayekuja, ndio kama hivi tunasafisha sisi watatu.
Asante, nilipokea hilo. Mimi kama sheha wa Sheha Makangale napata kusema usafi ni kwa sote. Wowote ambaye kwa atafanya uchafu, naomba mniripotie.
Sawa.
Naomba mtoto wote ambaye kwa kaja kuogea uchafu katuma ni mama yake, mimi nitamfuata na atakuja zoa hapa.
Sawa.
Kwa hivyo kuanzia leo napiga marufuku uchafu barabarani mpaka majumbani, na sitommezea mtu,
Sawa. Haya. Sawa sawa.
simchuki mtu wala simpendi mtu kwenye uchafu.
Sawa, na sisi wenyewe hatumii uchafu.
Asante.